Nchi zipatazo 38 zitafaidika na mradi wa kuwezesha wanawake wajasiriamali kupata taarifa za fedha na zisizo za fedha pamoja na masoko kupitia mitandao. Akizungumza katika uzinduzi wa jukwaa la wanawake milioni 50 wa Afrika uliofanyika visiwani Zanzibar, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Maudline Serous Castico amewataka wanawake wajasiriamali nchini kuitumia fursa ya kufanya biashara katika mitandao ambayo itaunganisha na kuelimisha pamoja na kuwasiliana ili kuweza kufanya biashara zao kwa ufanisi zaidi.
Tuhakikishe kwamba tunatumia simu zetu vizuri. Tuache kuchukua mambo ya upeo na upashukuna na kurusha mambo yasiyokuwa na maana. Sasa hivi nikwambia bwana, benki yangu imeongezeka pesa kiasi kadhaa. Kwa mara nyingine tena, na naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru waandaaji wote mlioshiriki katika tukio hili la uzinduzi na mradi huu. Nitafarijika sana kuona wanawake wajasiriamali wanawasiliana na wanaungana, wanaelimishana, wanaimarisha biashara zao binafsi kwa ufanisi.
Naye mkuu wa sekta za kijamii East Africa Community, Mary Makofu, amesema amefika wakati sasa kwa wanawake kuweza kubadilika kwa kuziweka biashara zao katika mitandao, jambo ambalo litawaletea manufaa katika biashara zao.
Wale wameweza, wale walikuja na smartphone leo wamejiunga tayari na wameweka bidhaa zao, lakini kuna wengine kwa sababu hawako na smartphone, hata ile kadogo tunaweza ile katochi, lakini kana nini, kanachukua message. Tupate hiyo ka smartphone kadogo ndio tufanye nini, tuingie tufanye biashara kwa huu mtandao. Sawa. Afrika Mashariki inaunga akina mama mkono sana sana kwa sababu tuna sura mbili kwa ile mkataba unaitwa East African Treaty for the Establishment of the East Africa Community. Ni mkataba wa nchi zote sita za Afrika Mashariki, na sura ya 121, sura ya 122, they talk about women empowerment, socio-economic empowerment na women in business.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Kazi Fatma Gharib Bilal ameishukuru Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuamua kuwasaidia wajasiriamali wanawake wa Zanzibar katika kuwapatia mafunzo ambayo yatawanufaisha katika biashara zao kwa njia ya mtandao.
Tunashukuru African Development Bank kwa kuweza kufadhili mradi huu na kuweza kupata nafasi kwa wajasiriamali wetu wa Zanzibar kuweza kushiriki na kufaidika katika mradi huu.
Upendo Daudi ni mratibu wa Barefoot Cause ambaye mwalimu wa kuwafundisha wanawake ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali zikiwemo solar power. Anaelezea jinsi wanavyowafundisha wanawake wajasiriamali.
Tuna mradi special wa wasichana waliuza sanitary napkins. Hizi ni pedi. Pedi zetu hizi ni za kufua. Unatumia, unafua, unatumia, unafua zaidi ya mara 75. Lengo lililotufanya kuja na mradi huu ni kwamba wasichana wengi sana vijijini wanakosa access ya kupata hivi vitu. Wengine wanakosa masomo yao ndani ya mwezi, unakuta msichana haendi shule kwa siku 6 mpaka 7. Ukihesabu hizi siku 6 mpaka 7 za mwezi ndani ya mwaka, huyu msichana unakuta amekosa siku nyingi sana kuatendi shule. Kwa hiyo tukaona tuje na huu mradi tuwasaidie. Kwanza ni rahisi kuliko zile pedi zingine ambazo unatumia unatupa, alafu kimazingira ni rafiki, kiafya ni nzuri, na ukinunua pakti moja tu ya hii pedi ambayo zinakaa pedi 4, huyu msichana anaweza kukaa mwaka mzima bila kununua pedi nyingine yoyote hii. Pedi zetu ni salama na zina afya na zimethibitishwa na TBS na ZBS.
Wajasiriamali ambao wamepata mafunzo hayo pamoja na wakuu wa vitengo wanazungumziaje kuhusiana na uzinduzi huo pamoja na kuitumia fursa ya biashara ya mtandaoni?
Biashara yangu ni kome, tunakuwa tuna mboga za aina zote, tumetia kwenye kama mnavyoona kibakuli chetu hichi package tunauza. Uzinduzi wa leo umenifungua akili. Yaani sasa hivi na mimi katika watu wa mamilioni 50 na mimi nitakuwa mmojawapo, kwa sababu tayari nishajua jinsi gani ya kuitangaza biashara. Kumbe kuna njia za mitandao, nilikuwa nikitumia simu lakini sijui faida yake, lakini kuanzia leo hii nimejua faida yake na vipi nitaipata pesa kupitia mtandao.
Lakini changamoto tuliona ni kwamba hizo bidhaa ambazo zinatakikana ziingie katika mtandao wa hao wanawake milioni 50 bado hazijafikia viwango. Kwa hiyo uwezekano wa kuziingiza kwenye mtandao utakuwa ni kikwazo kwa sasa. Kwa hiyo SMIDA kwa kuliona hilo tayari kwa kushirikiana na taasisi ya viwango Ambayo iko chini ya Wizara ya Biashara ZBS kwa kushirikiana na ZFDA ambayo ni wakala wa chakula na madawa, ambao mote humu wajasiriamali wetu wadogo na wakati wamejiwekeza, na SMIDA akiwa ndo msimamizi wa hao wajasiriamali kwa ajili wenye viwanda vidogo vidogo na vya kati, wameandaa mwongozo maalum ambao mwongozo huo utakuwa ni wa mafunzo kwa ajili ya kuwapa wajasiriamali wote wa Zanzibar ambao tayari walikuwa wanazalisha na ambao wanataka kuzalisha ili kujiwekeza katika hivyo viwanda, ili walichokizalisha na wanachokizalisha kifikie katika viwango vya kitaifa na kimataifa.
Wito kwa vijana wenzangu, tuache mambo yaliokuwa hayana maana, tuamke na mambo ya wajasiriamali. Yani tubadilike, tusiwe watu tu wa kutegemea akina baba, lazima tujitegemee sio wenyewe.